Kwenye soka la Tanzania pale timu kubwa ambapo inafungwa Simba ama Yanga, ikipoteza tu mchezo utasikia kwamba ndani ya timu kuna vitu havieleweki, kwamba kuna viongozi labda hawaeleweki mambo ambayo wanayafanya. Hiyo imekuwa ni kawaida kwenye soka la Tanzania pale timu ambapo inakuwa haifanyi vizuri. Sasa ndani ya misimu miwili hii kwa upande wa klabu ya Simba mambo yamekuwa yakienda tofauti, haswa kwenye kupoteza michezo, lakini pia mafanikio yao ya kubeba ubingwa wowote ule umekuwa ni mgumu ndani ya miaka miwili. Kwenye miaka yote miwili wameishia kwenye hatua ya robo finali, lakini pia wameishia kwenye hatua ya nusu finali kwenye upande wa Azam Sports Federation, lakini pia kwenye upande wa ligi misimu yote miwili wanaonekana kuishia nafasi hiyo ya pili. Sasa jambo hilo pia limekuwa linawafanya mashabiki kupiga kelele, lakini pia hata kwa upande wa wachezaji kuonekana kama kuna vitu hivi vimepungua. Sasa hii leo kuna taarifa ambayo Ahmed Ally utakwenda kumsikia hapa kwa kile ambacho amekizungumza kwamba klabu ya Simba haijawapa fedha baadhi ya wachezaji ama wachezaji wote kuhusiana na bonus ambazo walikuwa wakiahidiwa kwenye michezo kadha wa kadha endapo wakipata ushindi. Sasa kabla sijakupatia hii taarifa moja kwa moja, na utakwenda kumsikia hapa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwenye mahojiano ambayo ameyafanya EFM. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito JR. Sasa taarifa ambayo imeripotiwa hii leo ni kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba kuonekana kwamba wanacheza chini ya kiwango, lakini pia sababu kubwa ambayo inasemekana ni kwamba wachezaji baadhi kuonyesha kiwango cha chini zaidi ni kutokana na kutolipwa stahiki zao ndani ya klabu ya Simba. Sasa kupitia taarifa hiyo moja kwa moja kwenye upande wa EFM wakamtafuta Ahmed Ally afisa habari aweze kuzungumza kwamba ni nani, je, taarifa hizi ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na wachezaji kutolipwa bonus ambazo walikuwa wanaahidiwa, na mechi ambazo zimekuwa zikitajwa zaidi ni mechi ya watani wa jadi kwamba waliahidiwa wachezaji endapo wakipata ushindi, lakini pia endapo wangeshinda mechi ya Wydad Casablanca kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na penyewe pia waliahidiwa kwamba kuna fedha ambazo watapewa, lakini hayo yote hayakuweza kufikia tamati. Lakini pia wanasema kwamba kulikuwa na taarifa kwamba wachezaji waliahidiwa kwamba timu ikienda hatua ya robo finali kuna bonus ambazo watazipata, lakini hayo yote kwa upande wa klabu ya Simba hawajaweza kuyafanya. Hebu tumsikie hapa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akiweza kujibia taarifa hiyo kwamba je, ni kweli, na ameweza kuthibitisha kwamba taarifa hiyo hata kama wachezaji wanadaiwa, lakini jua kwamba fedha au bonus watapewa muda wowote, lakini kama mchezaji anacheza chini ya kiwango alafu mambo yanakuwa bla bla, huyo anakuwa si mchezaji ambaye anaipambania nembo ya klabu ya Simba. Ahmed Ally huyu hapa.
Kila mmoja analipwa haki yake, kila mmoja analipwa stahiki yake. Kucheleweshwa, kuchelewa ni jambo la kawaida. Sasa kama itafikia mahala mtu hawezi kucheza mpaka halipwe, hapo ndo kidogo tunapaswa kuulizana mara mbili mbili.
Sawa, Ahmed.
Tazama bonus ambayo mtu anadai ni ya mechi mbili, mechi tatu. Huko nyuma ameshacheza takriban mechi 25 zote amelipwa. Tafsiri yake ni kwamba kulipwa kuko pale na ni haki ya mtu kulipwa, na kuchelewa ni masuala ya kawaida kwenye taasisi ya kibiashara. Ni ukweli ya kwamba wachezaji wanadai bonus zao za mechi kadhaa na ni jambo la kawaida. Kuna wakati taasisi inakuwa na fedha inalipa madeni yote, kuna wakati taasisi inakuwa haina fedha inalimbikiza madeni, mzigo ukipatikana watu wanalipwa. Na hasa wachezaji wa Simba wanafahamu ya kwamba mzigo ukipatikana kila mmoja analipwa haki yake, kila mmoja analipwa stahiki yake.